Ya kwanza nina haja ya kuelezea kuhusu mchango wangu. Nitatenda shairi la Ebrahim Hussein Ngoma na Vailini mwaka 1969. Mwaka ule Hussein alitenda shairi hili chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi sikuwepo, lakini alikuwepo Farouk Topan ambaye alinielezea kila kitu na namshukuru sana kwa kweli na kwa kila kitu, kwa ukarimu wake na kwa msaada wake. Sasa yani Hussein alikuwa anavaa kanzu nyeupe. Alichora kwenye, alikuwa anavaa pia msalaba kama mimi pia nitavaa, lakini alikuwa amechora aina ya msalaba kwenye kanzu. Yani aligawa kanzu sehemu nne na sehemu mbili ilikuwa nyeupe, kwa hiyo hakupaka rangi, lakini sehemu mbili tofauti ilikuwa nyeusi. Alipaka rangi chini nyeusi na juu alichana kanzu, kwa hiyo alionyesha mwili wake nyeusi. Sasa mimi sikuchana kanzu yangu kwa sababu kanzu yangu ni zawadi kutoka Lamu, kutoka rafiki na mshairi na mtaalamu Ustadh Mau. Asante. Kwa kuonyesha na tuseme kwa kumaanisha mwili, mimi nimetumia mgongo. Wazo la kutumia mgongo linatokana na mshairi wa Kitaliano na rafiki Bruno Di Pietro. Shairi lenyewe ni hili: kama jua lingalizama mashariki, natazama yote kwa mgongo bila kusubiri. Hapa mnaweza kuona vizuri zaidi namna Hussein alipanga kanzu yake. Ilikuwa imegawa sehemu nne. Mnaona Hussein alipaka rangi sehemu ya chini, nusu ya sehemu ya chini, na nusu ya sehemu ya juu ilikuwa amechana kanzu. Alikuwa anaonyesha mwili wake, kifua chake. Kwa mchoro huu, pia tena ni muhimu, yeye alikuwa anavaa msalaba kubwa, aliniambia Farouk Topan. Kwa hiyo kanzu na msalaba. Kwa mchoro huu nataka kushukuru sana Mariachiara Piccione. Asante. Picha hizi zinazofuata ni mahojiano kati na mimi na Hussein. Tulikuwa Dar es Salaam barabarani mwaka 2018. Tulikuwa barabarani kwa sababu Hussein anapenda kutembea, kwa hiyo nilimuhoji barabarani.
Ngoma na Vailini. Huo huo mpwito mpwito wa ngoma unachemsha damu yangu na matamanio yaliyolala, damu iliyopozwa na kubembelezwa na vailini nyororo, vailini inayoniita kwa huzuni yenye furaha. Sasa nachemka na kupwitapwita, sasa na furaha na kuburudika. Mdundo wa maisha, raha ya nafsi. Wapi niende? Lazima ni swali, lazima niabudu, nimuabudu Allah, lakini atasikia sauti yenye panda, sauti inayotokana na mwenye kuvaa kanzu na msalaba